Hii town ya Elgeyo Marakwet ni street moja, kwa sababu ile shamba yote ya serikali hapa imenyakuliwa na watu binafsi. Sasa mnisikie vizuri, nyinyi land grabbers, hakuna shamba ya serikali mtachukua. Mimi nakuja kufence shamba yote ya serikali. Wewe title kama ulipatiwa kwa njia ya mkato ama njia ya kona, sasa hiyo ni mambo yako. Siwezi kuhangaika mahali ya kujenga. Imagine hata mahali ya kujenga soko tumefanyia ukarabati, na tayari nimemwambia huyu gavana wenu, mimi nawapatia shilingi milioni 400 ya kujenga soko, inakuwa awarded next week. Nimemwambia Hinga, alitumana watu 10 days ago, tumefanya tumepima, tukaona iko sawa sawa, tunajenga soko kubwa hapo. Bo bororiet tugul konyokotebe chito agenge ko kokwene komi ukweli hata man. So hiyo maneno yote na mumesikia, mimi sijasema usiku, si nimesema mchana mbele ya hawa maaskofu, mwizi yote ya shamba tembea, hakuna maneno, hakuna maneno ya kuongea hapo. Tumesema tunaondoa ufisadi kwa Kenya, tengeneza bridges, kuhakikisha ya kwamba watoto wetu wote katika sehemu hiyo na wananchi katika sehemu hiyo wanapata usalama. Haya maneno madogo madogo mnaona ni the last kicks of a dying horse. Hii ni maneno ya mwisho. Haya mnasikia bado wanaendelea hapa. Mimi nataka niwaeleze ya kwamba tutamalizana na mambo ya banditry katika sehemu hii. And the people of Kerio Valley from Baringo, Samburu, Elgeyo Marakwet to West Pokot to Turkana, we are going to have peace in this valley.